Naam, natumai ubuheri wa afya na hujambo mtazamaji wa EATV. Karibu sasa katika Kurasa, dakika chache za kuangazia machache miongoni mwa yale mengi yaliyofika mezani kwetu kwa hii leo. Tuanze kupekua Kurasa kwa hili. Wizara ya Afya na Ustawi wa Jamii nchini Tanzania imetenga shilingi bilioni 1.8 kukabiliana na ugonjwa wa Ebola endapo utaingia nchini, ambapo kwa sasa imeweka mkakati wa kuwabaini watu wenye maambukizi ya virusi vya ugonjwa huo katika mipaka ya nchi pamoja na viwanja vya ndege nchini. Akiongea leo jijini Dar es Salaam, waziri wa wizara hiyo Dr. Seif Rashid amesema wizara imeongeza kiwango cha ufuatiliaji katika maeneo hayo kwa kuwakagua abiria katika viwanja vya ndege vya kimataifa hapa nchini, ambapo pia wizara imeagiza kifaa cha thermoscanner kinachosaidia kuwabaini wagonjwa wenye dalili za ugonjwa huo.
Fomu maalum za kuhoji wasafiri zimeanza kutumika uwanja wa Julius Nyerere na uwanja wa Kilimanjaro kuanzia tarehe 5 mwezi wa 8 mwaka huu. Orodha ya abiria kwenye ndege, yani passenger manifest, pia imeanza kutumika ili kutambua abiria wanaoingia nchini na kuainisha nchi walizotoka kabla ya ndege kutua hapa nchini. Fomu hizi maalum zitatumika katika maeneo yote ya mipakani. Vile vile wizara imeagiza thermoscanners zitakazowekwa viwanja vya ndege kwa ajili ya kurahisisha utambuzi wa wasafiri watakaokuwa wanarudi na kuwa na dalili za mwanzo ambazo ni homa.
Tuendelee na Kurasa. Umoja wa Katiba ya Wananchi nchini Tanzania UKAWA umemtaka Rais Jakaya Kikwete kusitisha shughuli za bunge maalum la katiba kwa madai kwamba ili isiendelee kuvuruga na kuharibu mchakato wa katiba mpya. Akisoma tamko la pamoja la UKAWA jijini Dar es Salaam leo mbele ya waandishi wa habari, mwenyekiti mwenza wa umoja huo Mheshimiwa James Mbatia pia amemtaka mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali CAG kufanya ukaguzi maalum kwenye matumizi ya fedha za bunge maalum la katiba ili kubaini ubadhirifu uliojitokeza.
Tunamtaka mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali CAG kufanya ukaguzi maalum kwenye matumizi ya fedha za Bunge Maalum la Katiba. Kuanzia bunge la bajeti iliyopita, tumebainisha wazi kuwa yana uvundo mkubwa wa ufisadi na hayana maelezo sahihi. Iwapo Rais Kikwete atashindwa kutumia mamlaka yake kusitisha Bunge Maalum la Katiba na hivyo likaendelea kinyume na matakwa na maslahi ya wananchi wa taifa hili la Tanzania kama lilivyofanya awali na linavyoendelea kufanya sasa, UKAWA tutawaongoza Watanzania kupaza sauti zao zaidi kupinga najisi inayotiwa kwenye maoni yao kupitia maandamano na mikutano ya hadhara nchi nzima.
Tuhitimishe Kurasa kwa hili. Daktari bingwa upasuaji wa magonjwa ya ndani katika hospitali ya rufaa ya Mwananyamala jijini Dar es Salaam nchini Tanzania, Dr. Kariameli Wandi ameitahadharisha jamii dhidi ya ugonjwa wa homa ya ini ambao umeonekana kushika kasi hapa nchini, huku wananchi wakishindwa kutambua dalili za ugonjwa huo mapema. Akizungumza na Kurasa leo jijini Dar es Salaam, Dr. Wandi amesema hata matibabu ya ugonjwa wa homa ya ini yamekuwa ni changamoto kutokana na mgonjwa wa homa ya ini kulazimika kutumia dawa za kufubaza makali ya virusi vya ukimwi ARVs.
Katika ugonjwa huu wagonjwa tunawapa hizi dawa za ARV au dawa za wagonjwa ambao wameathirika na HIV. Hizi dawa haziuzwi dukani na hizi dawa hizi hazitolewi hivi hivi, zinatolewa kwa polisi ya serikali kwa mgonjwa mwenye kipimo ambacho kimeonyesha kwamba na HIV na anastahili kupewa hizi dawa. Kwa hiyo wagonjwa hawa ambao tunawaandikia hizi dawa mara nyingi inakuwa ni challenge kubwa wao kuzipata kwa sababu hawazipati kwenye pharmacy na hakuna hospitali ambayo inazitoa hizi dawa tu hivi hivi. Na kingine kuna interferon ambayo ni dawa maalum kwa ajili ya hawa virus. Na wagonjwa wengi wanapata taabu kwa sababu hizi dawa ni ghali mno na community yetu wanashindwa kuzinunua hizi dawa.
Jinsi ya kufahamu mgonjwa ambaye ameathirika na virusi vya ini, vitu ambavyo wanaweza kaonyesha ni kama njano njano ya macho au mwili kuwa wa njano au mkojo kuwa wa njano, kuchoka sana, kuwashwa, kuvimba kwa tumbo.
Tumekufungulia na kufungia Kurasa kwa machache miongoni mwa yale mengi yaliyofika mezani kwetu kwa hii leo. Kesho je, Yapi yatajiri? Tafadhali usikose kutazama dakika chache muhimu za Kurasa na kisha tuandikie maoni yako kupitia barua pepe yetu ya kurasa@eatv.tv. Kwa niaba ya wale wote waliofanikisha Kurasa, jina langu ni Steven Mumbi. Endelea kutazama vipindi murwa na bomba kutoka hapa EATV.
Kurasa.